Wakazi wa Gatundu kwenye kaunti ya Kiambu wamewachwa vinywa wazi pale mama mmoja mzee aliamua kuteketeza kaburi la mkaza mwanawe aliyezikwa siku 2 zilizopita.
Hata the whole village imeshangaa, hatujaona kitendo kama hii unless wako na nia ingine.
Swali ni je, mbona akafanya hivi?
Mama mwenyewe amekiri, amesema yeye ndiye alimchoma ati sababu alinyang'anywa watoto. Akaulizwa kwa nini hakurudi kwa koti aseme alinyang'anywa baada ya kutenda kitendo kama hii.
Ni kaburi la mwenda zake Rose Wanjiru aliyefariki baada ya kuugua saratani. Sasa kaburi lake limesalia kuwa jivu tu. Kulingana na familia yake marehemu, kuna vuta ni kuvute kuhusu ni nani anayepaswa kusalia na watoto wa mwenda zake.
So jana tuliendanga hiyo kesi na tuka kesi. Huyu mama kaanza kututusi, anaita sisi warogi, of which mi najua sisi warogi. Na alisema ati anatutaka sisi. So venye dada aliulizwa kama atatuchukua, alisema hata hatutaki, akatukana akasema hatujui, tuende kwenye tunataka.
Hata hivyo, tayari kuna malalamishi kutoka kwa watoto wa marehemu kuwa nyanyao waliteketeza mali ya nyumba ikiwemo vyeti vya masomo yao.
Kuna documents zetu za shule, vitabu na TV, kuna stuff za nyumba, kuna manguo and saa kulikuwa na cross hapa ya msalaba, hakuna maua amechoma.
Kwa sasa familia hizo mbili zingali zikitafuta namna ya kusuluhisha tofauti zao. Ben Chumba, Citizen Nipashe.